You people jamani, hili joto hasira amba upepo hakuna. What is happening? You people, tell me why nimeamka asubuhi natandika kitanda lakini joto linataka kuniua. Yaani joto. Feni imewaka lakini still it's like it's not working. Feni hii hapa inafanya kazi vizuri kabisa. Tell me why all of a sudden umeme nao ukakatika. Shwa. Hey! Chineke. Hey! Hi, this is how I am right now. Look at me sweating. Nina sweating madiaba. Look at this. Eh? Umeme nao ndo umekatika? Like seriously, what? And I still have to go to work. Nikaenda kunawa uso and this is what I get. This water is hot. This water is hot. But I still have to go to work. So, nimetoka kuoga. Sijachemsha maji ila nimeoga maji ya moto. Why? Jua ni kali, linachemsha mpaka maji yakiwa kwenye tenki. So this is me after work. I was like, lazima nipate suluhisho la hili joto. So safari na muziki, because hawa wanauza feni na AC kwa bei affordable sana. So nikaingia hapa, nikamkuta yule dada, nikaanza kumuelezea shida zangu. Jamani, nyumbani kwetu kuna joto. Leo asubuhi nimeamka joto ni kali, nikawasha feni, umeme nao ukakatika, kwa hiyo majanga juu ya majanga. Akaniambia usijali, hapa umepata suluhisho ndugu zangu, kuna hizi hapa feni. Akaja na huyu kaka akaanza kunielezea, jamani, feni zipo kwa rangi mbili, nyeusi na nyeupe. Hizi feni zinatumia sola.
Tukiwa katika kipindi cha joto kali, tumeletea hizi hapa Hyundai Air Condition kwa gharama nafuu, na hizi Hyundai Air Condition hazitumii umeme mwingi kabisa. Matumizi ya umeme ni kidogo sana, ambapo kampuni imewaza hilo ili kuhakikisha kila Mtanzania anamiliki na kununua air condition, na ndio maana bei zetu ziko tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Hyundai Air Condition is the best air condition in Tanzania ambazo utazipata kutoka kwetu Lifetime Store. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video. Bilionea mwenye umri wa miaka 60 alipoulizwa ni jinsi gani alivyofanikiwa, alisema ili ufike mbali kuna mambo ya kufuata. Kanuni ya kwanza, kama utoki katika familia tajiri, familia tajiri itokee kwako. Fanya kazi kwa bidii kuutokomeza umaskini. Kanuni ya pili, sahau kabisa kuhusu wasichana na zingatia mwanamke mmoja. Atakusaidia kufikia kila kitu. Acha ujana, ingia katika ndoa ya halali, atakupeleka mbali. Kanuni ya tatu, huwezi kukosolewa na anayefanya zaidi yako. Utazuiwa tu na mtu ambaye anafanya kidogo kuliko wewe. Usitetereshwe na anayekuharibia. Mwenye nguvu kukuzidi hawezi kushughulika na wewe. Kanuni ya nne, mshindi ni mshindwa ambaye anajaribu mara moja zaidi. Huwezi kupata kitu bila misukosuko. Changamoto ni moja ya njia ya kufanikiwa. Kanuni ya tano, watu ukasirika usipowaruhusu wakutumie. Baki na misimamo yako na usijali nini wataongea. Fanya kilicho sahihi, chuki yao kwao ndio motivation yako ya kufanikiwa. Kanuni ya sita, unapokuwa mvivu ni kuwavunjia heshima wale ambao wanakuamini. Anayekupa kazi ana imani juu yako, utaifanikisha. Kuichelewesha ni namna nyingine ya kumwambia alifanya makosa kukutegemea. Kanuni ya saba, miezi 6 ya kufanya kazi kwa bidii ni thabiti na nidhamu inaweza kubadilisha maisha yako milele. Ukifanya jitihada kwa muda mrefu ndani ya mfumo bila kupumzika, utapata matokeo chanya. With Lifetime Store tunakupa bidhaa bora za Hyundai Air Condition. Karibu dukani kwetu ujipatie air condition kwa gharama nafuu ambayo kila Mtanzania anaweza kumiliki hizi air condition za Hyundai kutoka kampuni yetu ya Lifetime Store kwa gharama nafuu kabisa. Karibu sana, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video.